وبذكره يصدر كل خطاب، وبفضله يتنعم أهل الجزاء والثواب، وباسمه يشفى كل داء، وبه تكشف كل غمة وبلاء، وإليه ترفع الأيدي بالتضرع والدعاء في الشدة والرخاء، وهو السامع لجميع الأصوات على اختلاف اللغات، فله الحمد على ما أسدى وأولى، وله الشكر على ما أنعم وأعطى. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأعزة، أحباب رسول الله، أحييكم بالتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadirin, ndugu zangu, kina baba kadhalika kina mama, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuziwasilisha rehma na amani kwa kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Kongamano hili kama linavyojieleza ni kongamano la vijana wa Jukusuta, ikiwa na maana limeandaliwa na vijana wa Jukusuta, lakini ni kongamano linalowahusu vijana wote. Lakini kana kwamba kongamano hili wanahusika nalo vijana tu, lakini kiuhalisia si hivyo, bali pia linawahusu hata wazee, kwa sababu bila wazee vijana hawawezi kuwepo. Lakini kichwa cha habari kimekuwa hivyo kwa sababu wanaolengwa mno mno ni vijana, kwa sababu vijana ndio wenye mihemko, na tunaambiwa ashababu nisful junun, ujana ni nusu ya wenda wazimu. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatoa maelekezo juu ya kuingia katika suala la ndoa, wito wake aliuelekeza kwa vijana, kwa sababu damu zao ndio huchemka sana na ni watu wenye mihemko sana. Akasema, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Kwa hiyo ni kongamano ambalo limeandaliwa na vijana wa Jukusuta kuelekea katika hafla ya kuadhimisha mazazi ya kuzaliwa mtume wetu Muhammad. Sasa mada ambayo nimepangiwa niieleze siku ya leo ni kuhusu umuhimu wa amani. Na kwa nini mada hii imepangwa? Kwa sababu tunaelekea katika uchaguzi mkuu.
Na uchaguzi ni uchaguzi tu. Huwa kuna mambo mengi ambayo hutokea. Yapo ambayo ni mazuri, lakini kuna mengine pia ni mabaya. Na hata tunapotazama vyanzo vya matatizo mengi ya uvunjifu wa amani katika nchi nyingi huwa yanatokea baada ya uchaguzi, kuelekea katika uchaguzi au baada ya uchaguzi. Na sisi tunayo mifano mingi. Mfano ulio karibu ni hawa jirani zetu wa Kenya. Baada ya Rais Ruto kuingia madarakani, kulijitokeza maandamano, na maandamano hayo yalisababisha vifo vya watu wengi, yalisababisha uvunjifu wa amani, watu wakaporwa bidhaa zao. Huo ni mfano wa karibu, na ndiyo maana viongozi wetu wakaonelea ni vyema katika kongamano hili tuzungumzie umuhimu wa amani. Na nyinyi ni mashahidi kwa wale ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii, kwa kuwa tunaelekea katika uchaguzi mkuu, hivi sasa kumekuwa na maneno kutoka kwa baadhi ya wanasiasa. Maneno haya si mazuri ukiyatafakari. Tunasikia baadhi ya wanasiasa wanasema no reform no election. Tunaambiwa ukimuona mbwa yuko juu ya mti, kwa sababu si kawaida yake kupanda juu ya mti, basi jua kwamba yuko alompandisha. Lakini ukimkuta chui au paka au ndege yuko juu ya mti, huwezi kushangaa. Itakushangaza sana ukimkuta mbwa yuko juu ya mti. Sasa huwezi kujua nyuma ya hii kauli hii no reform no election kumejificha nini, na hawa wanaokuja na ajenda ya kauli hii wametumwa na nani? Chini ya kauli hii kuna ajenda tatu ambazo wao wanataka kuzisimamia. Kwa uchunguzi wangu na utafiti wangu, ajenda hizi si nzuri. Tunapoelekea katika uchaguzi, zinaweza zikasababisha uvunjifu wa amani. Na hapa ninawataka vijana wawe makini, wahudhurishe nyoyo zao, wayape usikivu masikio yao, wanifuatilie kwa makini ili waweze kujiepusha na mihemko isiyokuwa na maana. Ajenda ya kwanza ambayo wamekuja nayo baadhi ya wanasiasa, maanake tusiseme wote, ni kuvishawishi vyama vya siasa kususia uchaguzi. Wanaposema no reform no election, ajenda yao ya kwanza ni kuvishawishi baadhi ya vyama vya siasa kususia uchaguzi. Na hili la kwanza mimi naona ni kama vile wamefeli, kwa sababu kuna baadhi ya wanasiasa wamekishaanza kujitokeza katika mitandao ya kijamii na kusema haiwezekani chama kimoja kikae katika mkutano wao kiazimie mambo kisha iwe ni ajenda ya vyama vyote vya siasa. Wanadai hata sisi tumesajiliwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hiyo tuna haki kama wao. Kwa hiyo kana kwamba ajenda hii ya mwanzo inafeli. Lakini ajenda yao ya pili ni kufanya mikutano ya hadhara kwa ajili ya kuhamasisha umma na kuwahamasisha raia wa Tanzania waweze kususia uchaguzi. Lakini vile vile ajenda hii itafeli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah anamwambia Mtume Muhammad, waambie umati wako fanyeni, mkifanya Mwenyezi Mungu ataona matendo yenu na mtume wake ataona na waumini wataona. Sasa ajenda ya mikutano ya hadhara pia itafeli kwa sababu watu wanaona kinachofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sisi sio vipofu na watu sio vipofu, sio viziwi. Alipoondoka mtangulizi wake Mheshimiwa Magufuli, baada ya mama yetu Samia Suluhu kushika urais, watu walisema huyu mwanamke ataweza? Manake miradi iliyokuwa imeachwa ilikuwa ni miradi kemkem na ni mikubwa, na kwa mtazamo wa haraka haraka utekelezaji wake ulikuwa ni mgumu, na hasa kuna baadhi ya watu walikuwa na fikra mbovu juu ya mwanamke, hajui mahala popote yanapoonekana maendeleo kwa mwanamume, basi nyuma yake kuna mwanamke mwenye hekima, mwenye busara. Kaingia mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kafanya na tumeona, watu wote wameona. Na mifano mizuri tunayo hapa kwetu Mwanza. Wakati Magufuli anakufa, lile daraja la Busisi liliachwa halijafika hata 50%. Lakini hivi ninavyozungumza magari yanapita, usumbufu tena pale haupo. Waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ukifanya Mwenyezi Mungu anaona, kadhalika mtume anaona na watu wanaona. Lakini soko letu la Mwanza wakati Magufuli anaondoka, zaidi ya 50% ilikuwa haijafika. Lakini baada ya mwezi mmoja au miezi miwili soko lile litafunguliwa, na ni soko bora katika masoko duniani. Sisemi hapa nchini, katika masoko yaliyokuwa bora hapa duniani. Lakini leo Mwanza tumekuwa tunashuhudia mpaka milimani barabara zinatiwa lami, na kama sio lami zinawekwa zege. Yote haya ni maendeleo yanafanywa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tunaona SGR. Leo mtu anaweza akafanya kazi Dodoma akalala Dar es Salaam, au anaweza akawa anafanya kazi Dar es Salaam anakuja kulala Dodoma. SGR kuanzia Dar es Salaam mpaka Dodoma haina mashaka. Lakini tunaambiwa mkandarasi yupo anayeanzia Dodoma kuja Makutupora. Lakini hata hapa kwetu Mwanza tunaona harakati zinafanyika, SGR itoke Mwanza iende Isaka, pia itoke Isaka iunganishe kule Rwanda. Yote haya yanafanywa na mama wetu Samia Suluhu Hassan. Mashule yanajengwa. Kwa hiyo hii ajenda ya kuwakusanya watu na kuwaeleza wasusie uchaguzi, hao wanaokusanywa na kuelezwa sio viziwi, sio vipofu, wanaona kinachofanywa na Mheshimiwa Rais. Na mimi ninaamini pia katika ajenda hii vile vile wanaweza wakafeli. Lakini ajenda ya tatu waliokuja nayo ni kuwahamasisha vijana waingie mitaani kwa ajili ya kufanya maandamano. Na hili lina mchango mkubwa kuharibu amani, kwa sababu tunaona maeneo mengi amani imetoweka kwa sababu ya maandamano.
Na ukiufungua mlango huo, jua kwamba wapo ambao nia yao ni kuandamana kwa amani, lakini pia kuna wengine nia yao ni fujo, na wanaweza wakapitishia majambo yao katika maandamano. Sasa sisi kama ummati Muhammad, lakini pia ni viongozi wa Kiislamu, tumepewa kazi ya al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, kazi ya kuamrisha wema na kukataza mabaya. Hatuwezi tukalinyamazia kimya. Ndio maana ndugu zetu wa Jukusuta, jumuiya ya kuendeleza Qur'ani na Sunna, wakaandaa hili kongamano la vijana. Tuwaeleze vijana wapunguze munkar, waondoshe mihemko, kwa sababu jambo hili halina tija mbele yetu. Na kila mmoja anatakiwa afahamu amani na utulivu vilivyoko katika nchi yetu hii ya Tanzania ni neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Hii ni neema kubwa sana. Na kwa bahati mbaya, an-ni'matu la tu'rafu illa ba'da zawaliha. Neema kwa kawaida huwa haijulikanwi isipokuwa pale itakapoondoka. Ikiondoka neema ndio utajua kumbe kweli mimi nilikuwa na neema. Lakini wakati ambao neema ipo, unaweza ukaidogesha na ukaona ni kitu cha kawaida. Ngoja itoweke. Tunaona yanayojiri hapo Kongo, Goma. Ukitaka kujua umuhimu wa amani na utambue kuwa ni neema kubwa, waulize wale madereva waliotekwa na kuzingirwa kule Kongo, namna walivyokuwa wakishuhudia risasi zikirindima, mabomu yakipigwa, na maisha yao yalikuwa hatiani, na namna watu walivyokuwa wanauawa. Leo ukimuuliza huyo na ukamgusia juu ya maandamano, sidhani kama anaweza kukuunga mkono. Hiyo ni kuonyesha umuhimu wa neema ya amani na utulivu. Kwa hiyo itakapoondoka neema hii ndipo mtakapojua umuhimu wake. Na ni lazima mfahamu kwamba si wote wanaofurahia amani na utulivu ulioko hapa Tanzania. Huenda kuna baadhi ya nchi zinatuonea husuda kwa neema hii tulionayo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, alaikum biqada'il hawaiji bilkitman fa inna kulla dhi ni'mat mahsude. Mnapoomba kutatuliwa shida zenu, fanyeni siri, hakika kila mwenye neema huhusudiwa. Watanzania, amani na utulivu tulionayo ni neema kubwa. Lazima watajitokeza watu wa kutuhusudu juu ya hii neema. Sasa hawa wanaokuja na no reform no election, huwezi kujua wametumwa na akina nani na lengo lao ni nini. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana. Lakini sisi Watanzania na hususan vijana, tunakukumbusheni, jitahidini sana kufanya tathmini ili mjue thamani ya neema tuliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametubebesha kitu kizito, kitu chenye thamani. Lazima tunufaike na hiki tulichobebeshwa na Allah Tabaraka wa Taala. Unapobebeshwa kitu chenye thamani na ikawa we hujui thamani yake na huyafanyi kazi yaliyoko kwenye thamani hiyo, wewe hutofautiani na Bani Israil ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapigia mfano ndani ya Qur'ani, akasema mathalu alladhina humilu taurat thumma lam yahmiluha kamathali alhimar yahmilu asfara. Mfano wa wale waliobebeshwa Taurati theni ikawa hawakuyafanyia kazi yaliyomo ndani ya Taurati, ni kama mfano wa punda anayebeba mizigo. Leo punda Unaweza ukambebesha zigo la dhahabu, lakini asinufaike na kile alichokibeba. Atanufaika na vitu viwili tu, uchovu na kutandikwa bakora. Kwa nini? Kwa sababu hajui thamani ya kile alichokibeba. Ndivyo ilivyokuwa kwa Bani Israili, walibebeshwa kitu kitukufu mno, Taurati, kalamullah, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hawakuyafanyia kazi yaliyomo ndani ya Taurati. Ikawa kazi yao ni kuua mitume, kazi yao ni kueneza ufisadi katika ardhi. Sasa na sisi tusiwe kama punda, tusiwe kama Bani Israil ambao wamepigiwa mfano wa punda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubebesha neema hii ya amani na utulivu. Ni neema kubwa sana. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza ndani ya Qur'ani namna alivyowafadhilisha Bani Israil mpaka ilifikia hadi Bani Israil wao walikuwa wanakula bila kufanya kazi, ikawa wanateremshiwa manna na salwa, vyakula kutoka mbinguni. Kama nilivyotangulia kusema, an-ni'matu la tu'rafu illa ba'da zawaliha. Kwa kawaida neema huwa haijulikani thamani yake ila baada ya kuwa imeondoka. Tukitaka kujua ukubwa wa neema ya amani na utulivu, hebu ngoja iondoke. Sasa Bani Israil walikuwa wanakula bila kufanya kazi, wanateremshiwa manna na salwa. Lakini baadaye walimwambia Nabiyullahi Musa, lan nasbira ala ta'amin wahid fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Ewe Musa, sisi hatuwezi kuvumilia kula chakula cha aina moja. Na sio kwamba chakula hiki kilikuwa kina kinai. Namna ambavyo Mwenyezi Mungu alikifanya chakula hiki kilikuwa hakikinai. Ukila leo na kesho kana kwamba ndio unaanza kula. Lakini kwa sababu hawakujua thamani ya neema, walisema lan nasbira ala ta'amin wahid, sisi hatuwezi kusubiri juu ya chakula kimoja. Tuvumilie chakula kimoja sisi? Kwani tumekuwa ng'ombe sisi wa kula majani? Fad'u lana rabbak, tuombee Mola wako, yukhrij lana mimma tumbitu al-ardhu, atutolee vile vinavyooteshwa na ardhi, min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Twataka mboga mboga sisi, maharagwe, dengu, vitunguu. Musa akawaambia, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, nyinyi munabadilisha kwa kuchukua kilicho duni badala ya kile kilicho bora. Manake anawashangaa. Ndipo pale likaja agizo, ihbitu Misra, poromokeni Misri. Na inasadikiwa kule waliambiwa wakalime kule, yani wale kupitia njia ya jasho. Sasa Allah anasema wadhuribat alaihim dhillatu wal maskana, huko Misri wakapigwa udhalili na umaskini, wabau bighadhabi min Allah, na wakarejea hali ya kuwa wamepata ghadhabu itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo maumbile ya mwanadamu, anapambiwa kukataa kilicho bora na kuchagua kilicho duni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuchagua sisi wananchi wa Tanzania, na akaichagua nchi yetu, akaweka amani, akaweka utulivu. Hiki ni kilicho bora kabisa. Sasa tusichague kilicho duni badala ya kile kilicho bora. Kwa hiyo tusiwasikilize hawa wanasiasa ambao tayari wamekuwa wanaviashiria vya uvunjifu wa amani. Tusikubaliane na kauli ya mbiu no reform no election.
Na ujumbe huu tuwafikishie na watu wengine katika familia zetu na mahala popote tunapokuwa katika mujitamaa, tupinge jambo hili. Tunayo mifano, mfano katika nchi ya Libya. Hawa tunaweza kusema walibadilisha, badala ya kuchagua kilicho bora wakachagua kilicho duni. Walikuwa wanatawaliwa na Rais Muammar Gaddafi. Kule Libya kijana alikuwa akifikia umri wa kuoa, anapewa nyumba bure, analipiwa umeme bure, analipiwa maji na mahari ya kumuoa mwanamke, anaandikwa kazini. Walikuwa wanaishi maisha ya raha mstarehe, lakini wakatokea mabeberu wakawapandikiza baadhi ya vijana pale Libya kwamba wanataka demokrasia. Hivi kama nyie mnatawaliwa vizuri na mtu anafanya maendeleo na yanaonekana, hivi unataka kitu gani zaidi ya hicho kinachoonekana? Ndio shekhe wangu Sheikh Hassan Kabeke, shekhe wa mkoa wa Mwanza, yeye huwa ana mfano ambao mara nyingi sana huwa anapenda kuutoa. Anasema mimi nina mchungwa wangu nyuma ya nyumba ambao unanioteshea matunda kila mwaka. Nikizunguka tu nyuma ya nyumba mimi nachuma matunda na kula, nachuma machungwa na kula. Halafu leo anakuja mtu kutoka Ulaya ananiambia, bwana, hizi mbegu hizi machungwa yake ni makubwa mno. Kata huo mchungwa wako alafu pande hii. Sheikh anasema nitamwambia kwanza tupande, kisha ukiota mti ukatoa matunda ndio naweza nikakata huwa kwangu. Sasa hapa tunakwenda kucheza pata potea. Yanayofanywa na CCM chini ya Mheshimiwa Rais Samia yanaonekana. Na toka CCM imeanza kututawala, amani imetawala. Hatujawahi kuona sisi vurugu. Sasa leo tuambie kwamba watakuja watu watafanya kilicho bora zaidi ya hiki kinachofanywa. Basi wangefanya Kenya, kwa sababu vyama vya upinzani Kenya vilishawahi kutawala. Lakini ndio kwanza tunaona vurugu. Kuna baadhi ya nchi vyama vya upinzani vimetawala na hakuna chochote kilichofanyika. Sasa vijana msidanganyike. Leo Libya wanatamani Gaddafi afufuke awatawale tena. Kwa nini? Kwa sababu walichagua kilicho duni badala ya kuchagua kilicho bora. Mimi naamini ajenda ya kwanza ya kuvishawishi vyama vingine vya siasa hiyo imekushafeli. Ajenda ya pili ya mikutano ya hadhara nayo itafeli, kwa sababu watu wanaona kinachofanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu, sio vipofu, sio viziwi, na wana akili zao timamu. Lakini pia hili la kushawishiwa watu watoke barabarani sio katika misingi yetu ya dini ya Kiislamu, haliko katika misingi ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo lazima tuambizane sisi kama Waislamu, lakini pia tuna wanasihi na hata ndugu zetu wasiokuwa Waislamu wasilifanye hili halina tija. Anahadithia Muhammad ibn Abi Harun na Muhammad ibn Jaafar, wanasema ya kwamba Abul Harithi aliwahadithia, na haya ndiyo yatakuwa maelezo yangu ya mwisho. Abul Harithi alimuhadithia Muhammad ibn Harun na Muhammad ibn Jaafar ya kwamba yeye alimuuliza Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Alimuuliza nini? Alimuuliza, ya Aba Abdillah, ewe Aba Abdallah, ma taqulu fil khuruji maa haulai alqaum, hivi unasema nini kuhusu kuandamana na hawa mabwana wanaotaka kuandamana? Kwa sababu kuna jambo lilitokea katika nchi ya Baghdadi. Wanawazuoni walikuwa wanateswa, wanalazimishwa waseme Qur'ani ni makhluk, na wao walikuwa wanasema Qur'ani ni kalamullah, Qur'ani sio kiumbe, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yule mtawala akiwalazimisha waseme kwamba Qur'ani ni makhluk, Walipokataa ikawa wanateswa. Sasa watu wakajiorganize watoke waandamane dhidi ya mtawala. Na hapa ndipo mtakapoona ubaya wa kutoka na kuandamana dhidi ya watawala. Sasa anaulizwa Imamu Ahmad ibn Hanbal, ya Aba Abdillah, ma taqulu fil khuruji ma haulai alqaum, wewe waonaje kutoka na kuandamana pamoja na hawa wanaotaka kuandamana? Fa ankara dhalika alaihim, jambo hilo Imamu Ahmad ibn Hanbal akalipinga. Wajaala yaqulu subhanallah ad-dimaa ad-dimaa, na akawa anasema subhanallah kuonyesha kwamba jambo hilo halifai, jambo hilo baya, jamani mutasababisha umwagikaji wa damu. Na akasema inni la ara dhalika wala amuru bihi, mimi siliafiki jambo hilo na wala siliamrishi litendeke. As-sabru ala ma nahnu fihi, subira juu ya haya matatizo tulionayo mnayoyaona nyinyi, khairu min alfitnati allati tusfaku fiha dima, ni bora kuliko hiyo fitna mnayotaka kuileta nyinyi ambayo itasababisha umwagikaji wa damu. Wayustabahu fiha alamwalu, na mali za watu zitachukuliwa kwa dhulma. Wayuntahaku fiha almaharim, na mambo ya haramu yatafanywa. Na ndio tunayoshuhudia mambo haya yanajiri katika nchi za wenzetu. Damu zinamwagwa, mamilioni ya watu wanakufa, bidhaa za watu zinachukuliwa hovyo kwa dhulma, mambo ya haramu yanafanywa, kina mama wanabakwa hovyo, watoto wadogo, wazee wasiokuwa na hatia wanauawa. Yani watu wanajasiri kwenda kupiga bomu hata hospitali, wanakwenda kupiga bomu mashuleni, kwenye mashule. Watoto wadogo ambao wanahangaikia elimu wanakufa bure. Na haya ndio anayoyazungumzia Imamu Ahmad ibn Hanbal. Anasema hapana, mtasababisha umwagikaji wa damu, watuntahakul maharimu, mambo ya haramu yatafanywa, wayustabahu fiha al-amwalu, mali za watu zitachukuliwa bure bure, yatavamiwa maduka haya. Amani ikikosekana nchi haikaliki. Hatuwezi kukutana kama tunavyokutana hivi, tunafanya makongamano yetu katika hali ya amani na utulivu, tunafanya maulidi zetu katika hali ya amani na utulivu, tunaswali swala za Ijumaa katika hali ya amani na utulivu, watoto wetu wanakwenda mashuleni wanapata elimu katika hali ya amani na utulivu, wakimaliza masomo wanaajiliwa katika hali ya amani na utulivu, kina mama wanatoka kwenda katika migahawa yao katika hali ya amani na utulivu. Hata mwenye kuuza nyanya anauza nyanya zake katika hali ya amani na utulivu. Lakini amani ikitoweka, yote hayo hayawezi kupatikana. Kwa hiyo Imamu Ahmad anasema msifanye hivyo. Yule bwana akamuuliza, amma Imamu Ahmad akamwambia, amma alimta makana nasu fihi, hivi we hujui yale yaliyotokea kwa watu katika zama za fitna, namna walivyouana, unataka tena mambo hayo yarudi? Yule bwana akamwambia, wannasu lyaum alaysa hum fi fitna, hivi huoni hata leo watu wako kwenye fitna? Hii si fitna jamanini? Ni kama tunavyoelezwa tu hii leo, tunakuta unaelezwa ajira hakuna, watu wanatoa hoja mbalimbali zisizokuwa na msingi. Kadhalika Imamu Ahmad alipewa hoja kama hizi kwamba wewe unasema unaogopea fitna, mbona bado tuko katika fitna, maisha magumu? Ndivyo alivyoulizwa Imamu Ahmad akasema, wa in kana, hata kama tuko kwenye fitna, fa inna ma hiya fitnatun khasa, fitna hii mnayoiona ni fitna inayowahusu watu maalum tu. Fa idha waqa'at saifu, silaha itakapoanza kufanya kazi, ammatil fitna, fitna itawaenea watu wote. Huu mfano urejeshe, fitna inaweza ikawa kwa wanasiasa tu, kwa sababu wanataka madaraka. Ukisikia mwanasiasa amekamatwa, fitna iko kwa wanasiasa tu, Lakini silaha ikianza kufanya kazi, fitna huwa inaenea kwa watu wote. Wazee wasiokuwa na hatia wataingia, watoto wadogo wasiokuwa na hatia wataingia, kina mama ambao hawajiwezi nao wataingia katika fitna.
Akamwambia wa in kana, hata kama tuko katika fitna, fa innama hiya fitnatun khassa, hii ni fitna maalumu tu inawahusu baadhi ya watu. Fa idha waqa'ati saifu ammatil fitna, lakini silaha ikianza kufanya kazi fitna itawaenea watu wote. Wanqata'ati subulu, na njia zitajifunga, njia zitakatika. Hutokwenda kufanya biashara zako wewe, watoto hawatokwenda shule, watu hawatotibiwa mahospitalini. Sasa wito wangu kwa vijana, lakini hata na wale wanaojifananisha na vijana, tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Epukaneni na mihemko isiyokuwa na maana. Ilindeni tunu tuliojaliwa na Allah Tabaraka wa Taala. Jueni thamani ya amani na utulivu. Isije ikawa tunaijua thamani hii au neema hii baada ya kuwa imeondoka. Hapo tutakuwa ni too late, tumechelewa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie amani na utulivu katika nchi yetu. Lakini pia tumuombe Allah Tabaraka wa Taala amjalie rais wetu afya njema, lakini pia ammakinishe katika majambo yake. Innahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.